الله. الحمد لله الذي جعل الحج ركنا من أركان الإسلام ووهب الحجيج المزيد من فضله والمواهب العظام، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام وفقنا لأداء مناسك الحج في هذا العام بل وفي كل عام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومعلمنا محمد رسول الله، فلا شك أنه إمام. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي التمام والمسك الختام ومصباح الظلام ومفتاح دار السلام محمد خير الأنام وعلى آله وصحابته الكرام ونحن معهم وفيهم برحمة الله المولى إلى يوم الازدحام. أما بعد، معاشر المسلمين الأجلاء، أوصيكم ونفسي الحقيرة المذنبة بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله مولانا يقول ولبئس مثوى المتكبرين. أيها السادة والقادة، kwanza nataka tuungane kama ilivyo ada, tushirikiane kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu kwa sababu ameendelea kutufadhili. Tupo tunaogelea kwenye fadhila zake. Kama nyote mnavyojua, Mwenyezi Mungu ameendelea kutufadhili uhai. Uhai sio mali yetu, ni mali yake. Akaamua tuendelee kuwa nao. Lau angetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusingekuwepo hapa, tungekuwa huko waliko wenzetu hivi sasa. Si uhai tu, Mwenyezi Mungu Subhana ametukirimu afya, siha, katufanya tuna afya ambazo zinatuwezesha kuwepo hapa muda huu. Wenzetu ni wagonjwa, wako majumbani, wako mahospitalini, na wengine sasa hivi wanaingia kwenye sakarati mauti, roho zao zinatolewa. Sisi tuko hapa tuna afya njema, na afya sio mali yetu, ni mali yake. Si hivyo tu, Mola wetu kaendelea kutufadhili akili, al-aqlu tam, katukirimu akili timamu. Akili bila ya kuwepo tusingekuwepo hapa, na ndo maana katika swafu tulizokaa humuoni majununi hata mmoja, na lau angeingia tungefanya juhudi kumtoa. Lianna al-aqla huwa haddu taklif. Majununi hatakiwi kusali kabisa, bali hatakiwi lolote, hana amri yoyote kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na akili tulizonazo pia sio mali yetu, ni ufadhili wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mola wetu katufadhili iman. Tumekuja hapa kwa sababu tumekirimiwa imani, na kwa imani tulionayo tumemuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotangaza siku ya leo ikifika, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila aina ila dhikrillah wadharul bai'a. Na sisi kwa tangazo la Mola wetu na kwa kuwa katukirimu imani, tumewacha kila kitu hivi sasa. Kuna watu mmefunga maduka, mmefunga maofisi, mmefunga kila kitu kwa sababu ya imani yenu, mnakuja kutekeleza agizo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhtisaran shadida, fakulluna natakallabu fi an'umillahi ta'ala, tunaogelea kwenye neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana Nimesema tuungane sote kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru ni jambo la lazima, bali ni mtaji. Kila unavyomshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu, unafanya mtaji wa kuongezwa. Itaadhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Tukishukuru kila neema niloitaja hapa, Mwenyezi Mungu Mola wetu atatuongezea. La pili, tuungane tena kwa mara nyingine sote hapa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kusema kweli, kwa siku kama ya leo ni agizo lake. Ameagiza usiku wa leo, yani Alhamis, Lailatul Jumaa, na leo mchana wake ni kukithirisha kumtakia rehma na amani sallallahu alayhi wasallam. Kila mtu leo achangamkie fursa hii ya kupata idadi nyingi ya swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu, na wahusieni, hili nafanya mimi, nyie mtanisikiliza mimi, nalifanya kwa niaba yenu, na nisipolifanya kwa mujibu wa maelekezo ya kifikhi na sharia nitaharibu ibada yenu. Nalo ni kuwahusieni tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwasiya bitaqwallah. Wasia huu hiya alwasiyatul udhma, ndiyo wasia mkuu. Hapajawahi duniani hapa kutolewa wasia wowote unaopita usia huu, usia wa kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni usia ambao ameanza mwenyewe Mola Subhana kuutoa. Ametoa wasia huo fil Qur'an al-Karim, ameendelea na wasia huo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bal ulamauna almutaqaddimuna walmutaakhirun, ndiyo wasia unaobaki mpaka siku ya Kiyama. Wasia nyingine, waswaya zinatolewa na zikatekelezwa ya kesha. Watu wanatoa wasia mbalimbali, lakini hazidumu wasia zile, zinatekelezwa na zikamalizika. Lakini wasia unaobaki kila saa, wasia ule utoke na watu wautekeleze, ala mamaril ayami wasanawati, ni wasiyatun bitaqwallah. Na mimi nakuhusieni tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu hapa aishike kamba inaita taqwallah, asiwache mtu ucha Mungu. Na nimeeleza mara nyingi biaunillahi wa husni tawfiqihi, ya kwamba imekuja tabia mbaya sana zama hizi, na tabia hii tunayo sisi Waislamu, mimi pamoja na nyinyi. Tabia mbaya na ngumu, na ambayo kwa kweli itatudhuru, tutadhurika. Tutadhurika kuanzia hapa duniani na tutadhurika zaidi tukifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo gani? Tabia gani? Ni kuyasikiliza maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sura ya burudani. Ni maneno ya Allah kupokelewa kama kiburudisho. Waislamu ikisomwa Qur'ani wanasikiliza kama walivyoamrishwa, la samaa tadabburi wa taamuli, inama sama'u tarafuhi wa tamattu'i. Wanasikiliza Waislamu Qur'ani ya Mungu kama burudani, iwe itasomwa tajwidan, tartilan, tafsiran, la, wanaburudika, naburudika sana, na ni haki yao kuburudika, lakini mwisho wake sio burudani tu. Mwisho wa Qur'ani sio kuburudika peke yake. Wako watu zama hizi na zilizopita, Mwenyezi Mungu amewapa nguvu na uwezo, wakisoma Qur'ani ukiisikiliza unaweza ukaona unahama kwenye hii dunia, sasa unahamia ulimwengu mwingine kabisa, kwa namna utakavyoburudika. Tukichukua maneno ya Mungu kama burudani, halafu tukamaliza kuburudika ikawa basi, halafu tukachukua maneno tunayosomewa kila siku, yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad, nayo tukayabeba kama burudani tu. Kusema kweli, mara nyingine kuyasikia si bora kuliko kusikia. Yatakuwa ni hoja kwetu, hoja juu yetu na sio hoja yetu sisi. Sama'ul Qur'an al-Karim indama yutla na tamatta'u bisimaihi faqat, al-Qur'anu sayakunu hujjatan lana, hujjatan alaina la hujjatan lana. Qur'ani itakuwa sio jambo la kututetea ndugu Waislamu, Itakwenda kutusuta mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maladhi yani hadha? Na kusudia nini ndugu wapenzi Waislamu? Ni huu wasia tunaohusiana tukaambiana tumcheni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kila mmoja amche Mola wake. Lau ulama wako hapa, wako wanachuoni hapa, wakitoa amri hivi sasa, inabidi milango ya msikiti huu ifungwe yote, na hatoruhusiwa Muislamu hata mmoja leo kutoka hapa mpaka awe yule ambaye ataeleza kwani kumcha Mungu ni kufanyaje. Yani lazima mlangoni ajieleze, itakuwa ndo kitu gani, nifanye mambo gani, nizingatiwe kwamba kwa kufanya hivi ndiyo nimemcha Mungu. Ukieleza hayo ndiyo utatoka. Na kadiria tutabaki nusu ya msikiti humu, kama sio nusu na robo, ambao hatujui takwa ni nini, na imeelezwa toka unazaliwa mpaka leo unasikia. Kwa nini? Kwa sababu maelekezo hayo wewe umeyachukua kama burudani na sio mazingatio, ni mambo ya kukufaa duniani na akhera. Hii tabia si nzuri kwa hakika, inatufelisha, tunakuwa hatujui la kufanya. Kama limesemwa neno mbele yako, mche Mungu, na hujui kumcha Mungu ndio nini, tafadhali kwa hisani yako tafuta darasa, kimbilia kwa wanachuoni, hawajaisha. Nenda hasa mwambie shekhe, nimekuja nataka kujua hivi takwa ndiyo kufanya kitu gani, na yule shekhe atakusaidia, atakwambia takwa ni nini. Ukae darasani au umfuate nyumbani, atakusaidia kumcha Mungu ndio kitu gani. Naam, mwingine alisikia panahimizwa tauba, na tauba ni jambo kubwa lililohimizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aliponifuata akaniuliza, shekhe, kutubu ndo kufanyaje? Nikamwambia bora wewe, afadhali angalau sasa unataka kujua pa kupita. Nikamueleza toba ni nini. Ndugu Waislamu, na leo Ijumaa hii na Mola wangu ashuhudie, na wahusieni tumche Mungu. Tukitoka leo msikitini, asiyejua takwa asikubali kufika Ijumaa ijayo bado hajui takwa ni nini. Atafute mahala asomeshwe kumcha Mungu ni kitu gani, na Mungu atatusaidia insha Allahu Taala. Sikusudii kusema sana kwenye khutba hii. Kwa sababu gani? Tuna jambo nalo ni katika dhimni ya kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lenyewe ni kumuomba Mola wetu. Sasa mimi natoa habari ya furaha, habari ya furaha na bishara njema, na bishara hii naitoa hii nikiwa namuwakilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni furaha, ni kufaulu, ni bishara njema kwa Waislamu wote walohudhuria Makka mwaka huu wakatekeleza ibada ya hija. Tuba liman adraka mausimul hajj, adrakahu mausimul hajj wa kharaja thumma adda manasikahu tamaman bitamamin fatuba lahu. Aliyotimiza hija mwaka huu Mwenyezi Mungu anampa furaha, na mimi namwakilisha Mungu. Furaha ni ya kwenu mahujaji mlokwenda, hususa wale mlofanya hija ile aloifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada hizi za hija, matendo ya hija, jifundisheni kutoka kwangu. Alipotoa darasa lake la hija pale Mina, waliotekeleza hija lam yafsuku walam yarfuthu walam yatajadalu. Mola anawaona mahujaji vipi? Anaona mahujaji kwa namna walivyomtumikia, hakioni kitu muwafaka cha kuwalipa ila kuwatia peponi baada ya kufa kwao. Mahujaji wote hivi sasa mmesafishwa, lau mnakufa sasa pepo iko wazi kwa ajili yenu. Na nyinyi mmekuwa watu wakubwa, watu wakubwa sana, kwa sababu mlikwenda wapi nyinyi? Nyinyi mlikwenda peponi kwa lugha nzuri ya Qur'an al-Karim. Mliwalokwenda hija wote wamekwenda zao peponi. Ma hadha wa man ladhi yani hadha? Yaqulu subhanahu wa ta'ala wasari'u, sari'u ila aina? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Allahumma ij'alna min almuttaqin. Mola katuamrisha sisi sote hapa, kimbilieni msamaha wa Mola wenu.
Haraka sana mkimbilie msamaha wa Mungu na muikimbilie pepo. Na mimi najua hapa niliposimama maadhufi wa kusuri bai, nafahamu hapa kila aliyoko hapa tamaa na matumaini yake akifa akaingie peponi. Simjui mtu hapa ambaye lengo lake baada ya kufa akaingie motoni. Sijui, atakuwa si mzima mtu huyo. Sote tunataka kuingia peponi na inshallah Mungu atutie peponi tukakae na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo pepo ikimbiliwe. Mola kasema kimbilieni kwenye huo msamaha na pepo. Sasa kwenye msamaha ndo wapi? Aina maghfiratullahi tujadu, huo msamaha ndo uko wapi? Yaqulu sari'u ila aljanna. Aina aljanna, tukimbilie wapi? Hebu twendeni hija. Hija ndiyo kwenye msamaha wa Mungu na ndiyo kwenye pepo. Fakaanna Allaha maulana bijalalihi wa kamalihi wa nurihi wa kibriyaihi yaamuruna an natasara ila ibadati alhajj. Ni kama kusema Mungu ataka tukimbilie kwenye hija, kwa sababu kwenye hija haya mawili yote hupatikana. Msamaha wa Mungu unapatikana na pepo inapatikana. Ndugu Waislamu, changamkieni hii ibada ya hija, ni furaha kwa walioitekeleza. Msamaha kwa njia gani? Msamaha ndo upi sasa? Qala Rasulullah Muhammad, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayauma waladatuhu ummuhu. Sallu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume atuambia atakaye hiji, mtu yeyote atakufanya hija akachunga hududi za hija, akatekeleza yanayotakiwa kwenye hija, Mtume anasema itakuwa ni sawa na mtu aliyevua ngozi chafu kavalishwa ngozi safi, anarudi kama siku alozaliwa na mama yake. Mama yake. Isma ya Muslim, kharajta min batni ummika naqiya safiya taqiya la dhanba laka la laka wala alaika. Umetoka tumboni kwa mama yako, ndugu Muislamu, huna dhambi hata hii hata moja, msafi kabisa, hakuna unomdai, hakuna tatizo na kiumbe yoyote. Wewe ni mtu mzuri, ndo ulivyozaliwa, ndo tulivyozaliwa. Amma alana fakulluka dhunubun, hivi sasa ni madhambi matupu. Kuna wakati umekuwa wewe sasa sio kama umechuma dhambi, wewe mwenyewe ndo umekuwa dhambi zenyewe. Ukisoma baadhi ya ahadithi za Bwana Mtume Muhammad, kuna muda mtu anakuwa sio kachuma dhambi, anakuwa yeye ndiye dhambi zenyewe. Na ulizaliwa ukiwa msafi, ukihiji inavyotakiwa, wallahi ladhimu utarudi kama siku ulozaliwa na mama yako. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, msamaha upo kwenye hija. Wa janna, kimbilieni na peponi. Mtume kashasema hajju mabruru laisa lahu jazaa illa aljanna. Hija mabrur, hija mabruru kwa tafsiri rahisi tu ni hija iliyotekelezwa inavyotakiwa, ndio haju mabruru. Amefanya hija mtu vile inavyotakiwa afanye, huyu ndo kafanya haju mabrur, akiitika pale kumuitika Mola wake labbaika Allahumma labbaika, na Mungu anamjibu labbaika abdi wa sa'daika wal khairu kulluhu baina yadaika, na Mungu anaitikiana na mja wake. Na hija kama hiyo hana Mungu cha kukupa ambacho anaona kitakufaa isipokuwa kukuingiza peponi. Insha Allahu Taala, tukimbilieni ibada ya hija. Kila mmoja hapa achukue furaha hii wanayoipata waliohiji. Hii ni furaha kwa waliohiji, na wewe ambaye hujahiji upate wivu, basi ujisikie mnyonge, ujisikie maana yako imepotea. Wacha sababu, asbabu shaitania. Kuna sababu hazina msingi kabisa. Wengine maskini wameingia kwenye uchochoro wa uwezo. Aliposema Mola man istataa ilaihi sabila, uchochoro huo ndo watu wengi wamejificha ficha hapo. Ukweli ni kwamba istitaa ni mambo mengi. Istitaa ni mambo matano takriban, yote yanajenga jambo linaitwa istitaa. Ndugu Waislamu, kwa uzoefu wangu mimi mdogo, mimi nimeona hija zote nilizohudhuria, naona asilimia kubwa ya mahujaji ni maskini. Wallahi alazim, maskini kabisa ndo tunakwenda nao kule hija.
Ni mtu kalima korosho kule kavuna vuna, huyo anakwenda zake kwa Mungu. Mwingine kavuna vijipamba huko, mwingine ndo kastaafu kazini maskini, anasubiri vile vipensheni vyake. Huyo huyu min kadimi dahri alikuwa anakereketwa na jambo hili, anatafuta siku moja tu Mungu amfungulie aelekee hija. Wewe mwenzangu na mimi unasema mimi sina uwezo, sina uwezo, sina. Hata siku moja hujawahi kukaa ukafikiria hija. Hata siku moja utadhania hija haikuhusu. Wa ajabahu, wewe si ndio mtu ambaye ulianza kukodi nyumba kwa watu unalipa kodi, halafu ukaona hiyo maisha hayafai, ukachanganya ukakusanya ukapata kiwanja, si ndio wewe bwana? Alafu ukaanza kukijenga kiwanja chako ruwaidan, unajenga taratibu taratibu taratibu, hadi leo kuna mtu hapa una nyumba ya milioni 50, milioni 60, 100. Ulipataje nyumba ya milioni 100 na wewe maskini? Ilikuwaje? Nyumba ilikuwa inakukereketa kwenye moyo wako, unaona dhiki kwa kuwa huna nyumba. Kwa nini huoni dhiki hujahiji? Hujampa Mungu haki yake, umetaka haki yako tu ya nyumba. Intabihu ya muslimun la tanamu naumata ahli alkaf, wacheni usingizi huu. Mimi nikiangalia naona watu wengi mna uwezo, na nani muwezeshaji? Kwani nani anayekuwezesha? Kila alokwenda hija akawezeshwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo vijipesa viko mfukoni kwako, unanunua ugali, unanunua kauzu, sijui uduvi, pesa vile navyo kakupa nani? Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, vyote vya mbinguni na ardhini ni vya Mwenyezi Mungu, ukiwemo wewe mwenyewe, sote ni wa Mungu. Sasa huyo Mungu anokupa ugali ukala, ukapata mke, ukapata kijigari unaendesha, huyo huyo anaweza kukupeleka hija. Ila kakukuta we huna nia, hujakereketwa kwenye moyo wako habari ya hija haimo, utakufa hujahiji. Wa anta almas'ulu amama Allah subhanahu wa ta'ala. Tayarisha majibu ya kwenda kumjibu Mungu siku ya Kiyama. Furaha nzuri sana kwa waliohiji mwaka huu, na ni hasara kubwa sana. Hasara iliyoje kwa mtu ambaye mwaka huu amefikwa na huu msimu wa hija na ana huo uwezo na hakwenda kuhiji. Huyu kapata hasara kubwa, wa dhalika huwa alkhusranul mubin. Hasara kubwa ni ya mtu huyu. Hebu tujitoeni kwenye hii aibu. Tukihiji wengi kama Waislamu kwenye nchi hii tutapata heshima yetu. Heshima yetu tutaipata, nchi yetu itabarikiwa, tutakaa namna nzuri. Tumeshamfurahisha Mwenyezi Mungu, na Mungu ana tabia, ukimfurahisha naye anakufurahisha. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-amilin. Ukimfurahisha Mungu mara moja tayari naye amekufurahisha. Na waombeni kwa hisani yenu, mwakani kila mtu hapa kuanzia sasa aanze mpango wa kuandaa mpango wa hija kuanzia muda huu. Kuanzia muda huu weka nia yako sasa. Baada ya swala hii tafuta mahala na pako pengi tu ukaandike jina lako, aone Mungu nia yako, aone Mungu. Fa ala niyatikum turzakun, nia zenu tu mnalipwa. Ukiweka nia tu Mungu atakulipa. Anza hiyo juhudi sasa. Watu wazima, wazee, wengine vijana, kina mama na kina dada, tumiminike kwenye viwanja vya Arafa siku hiyo, tumkute Mwenyezi Mungu anatusubiri. Atatusubiri pale Arafa kama tulivyokutana naye mwaka huu. Halafu atatuambia afidhu ibadi maghfuran lakum waliman shafa'atum fihim, waja wangu kesi mimi na nyinyi tumemaliza, hakuna ugomvi kati yangu mimi na nyinyi. Changamkieni hija kuliko mnavyochangamkia kitu chochote. Kwa nini? Utaona ajabu kwenye ibada ya hija kuna nguzo zote zimeingia. Zile nguzo tano zinapatikana mule mule kwenye hija unapata. Msifanye hivyo ndugu zangu Waislamu wa nchi hii. Tunajitia aibu, tunajishusha hadhi yetu na tunaitia aibu nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuhiji hija inayofuata sisi na familia zetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim al jalil li wa lakum wa lisairil muslimin. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi awqa'ana fi 'amin hijriyin jadid wa amaddana bil umri al madid wan ni'am al mazid. Lahu subhanahu wa ta'ala kullu yawmin fi khalqihi amrun jadid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul hamid. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa imamana Muhammadar Rasulullah alladhi da'ana ila kulli amrin rashid. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi maulana ila yawmin yatahaqqaqu fihi alwa'd walwa'id. Amma ba'du, ikhwata aliman, usikum marratan thaniya wa nafsi alhaqirata bitaqwallah wa innahu faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu watukufu, tumepata kitu kingine ukiacha habari ya hija nilokuhimizeni, tumepewa na Mola kitu kingine, nacho ni kutuingiza kwenye mwaka mpya. Aukaana Allahu maulana fil amil hijriyil jadid, tumeingia kwenye mwaka mpya. Sasa mwaka mpya huu, mambo mawili ni muhimu sana katika huu mwaka mpya. Jambo la kwanza ni kujihisabu mwenyewe. Qala Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jihisabu mwenyewe leo kwa hiari yako kabla ya kuhisabiwa kwa lazima siku ya Kiyama. Iko siku utahisabiwa kutaka usitake, atakuhisabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya siku hiyo, anza kujihisabu we mwenyewe siku ya leo. Hili la kwanza la muhimu. Useme nimeishi miezi 12, mwaka umekwisha, tuko mwaka mpya, ina maana imepita miezi 12. Yakulu rabbuna inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, miezi ni 12. Umekaa miezi 12. Wacha nyuma huko, huu mwaka ambao ndo umekwisha, tumeingia mwaka mwingine. Kaa kitako leo, kama hujafanya ukae leo, useme hivi hivi, kwenye mwaka mzima ulokwisha, mimi fulani, kati ya madhambi na thawabu ninacho nini kingi? Pima mwenyewe, useme mwaka mzima nimechuma nini kwa wingi, baina ya madhambi na baina ya thawabu, kipi kingi umefanya ndugu Muislamu? Mimi najua kama huna tabia ya kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa ukawa mkweli, utasema kwa kweli dhambi ni nyingi kuliko thawabu. Utasema mwenyewe. Kwa nini? Yakulu rabbuna balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Hata kama ukileta ubabaishaji, ukavaa vizuri kama wanavyovaa mawalii, unafahamu, ukatia na manukato ukanukia, yani kamala kalmalaki min sabi samawati, la, unajijua wewe una dhambi nyingi mpaka muda huu, na ni wewe na mimi. Alhamdulillah, mimi nilibarikiwa katika walokuwa hija mwaka huu, na bishara ya kusamehewa na mimi nimeibeba, na kwa kuwa hutakiwi kudhani dhani, hivi na mimi nimesamehewa huko au mie simo, huruhusiwi. Kwa hiyo mimi hapa nina uhakika sina dhambi, nimesimama Arafa na tumebashiriwa dhambi tunaacha pale. Mimi dhambi sina sasa hivi, na waliokwenda hija wote hawana. We mwenzangu ujenda hija na hutaki. Haya, wacha miaka ya nyuma sasa, hii miezi 12, dhambi na thawabu unacho nini kingi? Ngoja niwasaidie, nataka nikusaidieni kidogo tu. Ni nani anaweza kututhibitishia kwa yamini, ikiwa tukijalia kumwafanyia yamini akatuhakikishia imepita mwaka mzima miezi 12 hajawahi kumtupia macho mwanamke anokwenda uchi barabarani, yani kasalimisha macho yake mwaka mzima. Qala Allahu Ta'ala, ghuddu min absarikum, fumbeni macho Waislamu wanawake na wanamume. Sasa mwaka mzima vipi jicho lako lilifumba? Mbona naona lilikuwa kali tu, jicho linaona ajabu na linaona mpaka unatafuta tochi na mabetri mapya unatia ili uone. Mwaka mzima. Wacha hilo, wacha hilo. Nani hapa umepita mwaka mzima huu mdomoni mwake humu hakujatoka isipokuwa kweli? Ma kharaja min famihi illa haqqun yuhibbuhu Allah wa yarda. Mwaka mzima hajasema uongo mtu hapa. Da, nisame, naona tabu kuona kusema simuoni mtu. Na sameheni, naona kama simuoni mtu. Uongo. Uongo si ndio imekuwa maisha? Uongo ndo kuishi.
Mmebadilisha uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo, si ndo sisi hapa? Mmefika mahala mmeupa daraja uongo, mnaita ilmu. Siku hizi uongo ni elimu. Akikupiga mtu uongo mpaka ukakaa kwenye mstari wake, anakwenda waambia watu, unamuona nishamsomesha yule, nimemsomesha mpaka kahitimu. Mnahitimishana uongo. Nani kapona miezi 12 ndugu Muislamu? Sasa na hija hutaki kwenda zikafutwa hizo dhambi. Ndugu yangu Muislamu, namalizia mifano hii inakuumiza umiza, huu wa mwisho basi, maana naweza sema mifano hapa mpaka jua lizame. Huu wa mwisho basi. Nani miezi 12 atatuthibitishia chakula chote alichokila ni cha halali? Qala Rasulullah Muhammad, aqallu ma yujadu fi akhiri zamani dirhamun halalu au akhun yuthaku bihi. Mwisho wa dunia mambo yatakayopatikana kwa uchache, hayatakuwa mengi, ni kupata pesa ya halali na kupata ndugu mwaminifu. Tabu kumpata ndugu mwaminifu. Ukimwacha nyumbani roho yako imepoa, unajua nimemwacha ndugu yangu nyumbani. Ndugu huyo tabu kumpata siku hizi. Ndugu waliojaa ni wale ambao ukiondoka mlangoni unaelekea kibla unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu, nimemwacha mtu humo ndani, mlinzi nimekuacha wewe, huyo mtu ni mwakilishi tu, lakini mlinzi. Ndugu ndio hao, dirhamun halalu. Si tumefika mahali tunasema bora tu mkono uende kinywani. Kafa bil mar'i athiman bi an la yubali min rizqihi amin halalin huwa am min haramin. Imetosha mtu kuwa mkosefu mkubwa akiwa hajali riziki yake anavyoipata. Ndio tumefika hapo. Mwaka umekwisha, jihisabu mwenyewe dhambi na thawabu una kitu gani kingi, na ukiwa mkweli utajua waziwazi una madhambi mengi kuliko thawabu. Mwenyezi Mungu atuchunge inshallah. Jambo la pili na ndo la mwisho, nataka nishuke hapa. Ndugu Muislamu, ni wajibu wako wewe na wajibu wangu mimi, mwaka huu mpya na kwa dua zitakazoombwa hapa, tuendeleze amani ya nchi yetu. Ni wajibu wetu sisi sote hapa. Kila mtu awe na tamaa kwamba Tanzania pabaki kuwa mahala pa amani. Wazee wetu na mababu zetu wamekwenda akhera, wametuachia nchi hii iko salama kabisa, nchi salama kabisa, hatuogopi isipokuwa mbwa mwitu porini. Sasa hivi ukipita unamuogopa binadamu mwenzako. Kivuli gani? Kwa sura ipi? Mlango upi? Mimbabi siasa. Mlango wenyewe ni mlango wa siasa, ndio umekuja kutuharibia mambo hapa. Sasa hivi kwa mlango wa siasa ni kama jambo la amani limedharauliwa, imedharaulika amani. Yani afadhali mtu apate madaraka, apate cheo, apate wa ila akhiri, lakini bora tu apate awe kiongozi. Yani mtu kuwa kiongozi wa maizi yuko radhi hata kama gharama ya kuupata uongozi ni nyie nyote kufa. Kufede tu, ye bora awe kiongozi. La, tuwakatae watu aina hiyo. Mwengine mpo humu wanasiasa siasa kidogo mpo, na kama sio wa moja kwa moja ni mashabiki wa hao wanasiasa ambao hawajali nchi yetu kuwa na amani. La, dini yetu dinul Islam, dinun kamil, alyawma akmaltu lakum dinakum, ni dini ya amani. Sisi ni watu wa amani. Muislamu usishawishike na siasa balbala, la, kaa kwenye manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, wa fi riwayati al-ukhra almuslim man salima an-nasa bighadhi an-nadhar an mu'taqadat al-adyani. Man muslimu man salima an-nasa, Muislamu ni mtu ambaye watu wote wamepata amani kwa sababu yake yeye. Yeye kwa kuwepo watu wote wana amani. Tuweni hivyo, tuweni hivyo. Niwaambie wanasiasa, wanasiasa wote, wengine ni watu wazima wanaweza kunizaa, wengine vijana wenzangu, watoto, wanafunzi wenzangu. Nataka kuwaambia kitu kimoja. Kumbukeni hapa duniani tunapita, hatutokaa milele. Na hata ukipewa mamlaka gani, ujue kuna alokutangulia kukaa kwenye mamlaka hayo, na sasa kapita. Kapita kaenda wapi? Amerudi kwa Mola wake, anakwenda kuulizwa kimoja kimoja katika aliyofanya kwenye siasa yake. Tafadhalini muwekeni Mungu mbele, tusiharibu Tanzania. Kuna vitu si hatukuchagua, akachagulia Mwenyezi Mungu. Na kila siku nasema aqulu hadha tikraran wa mirara wa aqulu milion marratan wa qala ghairuna. Yako mambo si khiari yetu ndugu Muislamu, Ni uchaguzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo ni sisi kuwa Watanzania. Hakuna mtu hapa alimwambia Mungu, Mungu we unanipeleka duniani, nipeleke nikae Tanzania. Hakuna alochagua. Amekuchagulia Mola wewe uwe Mtanzania. Sasa min alamati al-imani hubbul watan, lazima tuipende nchi yetu na tuwaseme, tuwakaripie waziwazi hao wa roho wenye kutaka vyeo kwa gharama ya sisi kuharibikiwa nchi yetu. Tuwaambie wazi wazi, utaratibu huo hatuutaki. Na wanasiasa wanatuambia wazi wazi, mimi nawasikia kama nyinyi hamwasikilizi. Wanasema lengo kuu la chama cha siasa ni kushika dola. Nawasikia wanasema lengo kuu la chama cha siasa ni kushika dola. Sijawasikia wanasema lengo kuu la chama cha siasa ni kupeleka watu peponi. Sijawasikia, ni kushika dola tu. Kumbe lengo lao ni kupata vyeo. Nchi ikivurugika wapate vyeo wao. Ndugu Muislamu, mamlaka, ufalme, cheo anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio fikra zenu. Kura yenu sababu tu. Mungu hivi ninavyoongea hapa anamjua rais atakayekuja Tanzania mpaka kiyama. Yaani Mungu anajua baada ya Rais Samia, Mwenyezi Mungu amhifadhi mama yetu huyu, baada yake rais atakuwa nani, atafuata, hakadha ila yaumiddin. Limadha? Ilmu Allah Ta'ala yataqaddamu ala alwaqa'i. Elimu ya Mungu inatangulia matukio. Ndugu Waislamu, matukio yanachelewa, Mungu anatangulia kujua. Hivi ninavyokuambia Mungu anamjua baada ya Mama Samia rais ni nani. We hangaika, vurumai, fanya fujo, lakini kama hukupangiwa na Mungu hui hata mwenyekiti wa mtaa. Utakufa hujawa hata mwenyekiti wa mtaa. Unahangaika na kuhangaisha wengine. Fattaqullaha ta'ala fi hubbi baladikum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم اهدنا ويسر الهدى إلينا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ربنا فارزقنا جميعا قبل الموت توبة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.